Yeah, lakini ni watu wachache ambao wameaminisha bwana. Unajua zamani watu walikuwa hawako proud sana. Kwa hiyo big up sana kwa Mwaisa pia. Na hisi ndo mtu aliyechangia zaidi sasa hivi kuona kila mtu anajiita Mwaisa baada ya kuona yeye Mwaisa ameamua. Yaani ameona kama ni sehemu ya maisha yake. Yes.
Tumeshajua sifa za wanaume wa Mbeya. Hebu kwa kuwa ni mtu ambaye unatokea Mbeya, tuambie sifa ya mwanamke wa Mbeya yukoje?
Ni hivyo tu, ni wacha Mungu. Yaani wanawake wa Mbeya wengi ni wacha Mungu. Yaani wanyenyekevu, mimi sijaoa, kwa hiyo sijajua labda sifa zao za ndani ya ndoa huko. Hizo nitakuja kutaja baadaye, lakini hizi ambazo naziona kwa experience yangu ya hapa napopita huku na huku nachukua mademu hapa na hapa, hizo ni watu poa tu, yani hawana noma. Hiyo nawapa mashavu wanawake wa Mbeya. Yes, wako vizuri sana. Jaribu kudate na mwanamke wa Mbeya alafu utakuja kuniambia.
Wako vizuri kwenye nini?
Kwenye tabia in general, lakini kwenye kuvaa pia, yani wanajipenda kwa kifupi. Miili yao yani ni wasafi miili, yani ni watu ambao wako vizuri, ukiwaangalia mwenyewe unatamani. Yes.
Kwamba wale wanawake wa Mbeya ni wasafi kuliko wanawake wa sehemu zingine yote, ya kipotoshi.
Sijajua, yani mimi nikiwaona sasa ni watu ambao wanajikubali. Yeah, hiyo ndio sifa yani ambao naionaga yani kwa nje. Wasanii wengi wako hapa. Unaweza kama mfano ukawaangalia wanavyofanya. Yes.
Hivi karibuni kulikuwa kuna kumezuka mitandaoni kwamba wanawake wa Bongo ni wakali kuliko hata wanawake wa Kenya. Wewe unaonaje hili mzee wangu?
Sijajua anatumia fact gani, lakini mimi Kenya sijawahi kwenda, kwa hiyo sijui wanawake wao wakoje. Lakini kuna sehemu ambazo naangalia kwenye TV wako vizuri, lakini kwa Tanzania pia sisi, mimi binafsi Tanzania nimelizika nao. Hao ambao wamefanya tafiti zao sijajua wametumia tafiti gani kuona kwamba Kenya wametuzidi sisi. Tunakubali kwa sababu kama una kama wanasema kama una usibishe kama
Hujafanya research.
hujafanya research. Yes. Kwa mimi nakubali kwa sababu mimi sijafanya research yoyote.
ST Bongo, nyumbani kwanza.